Na mtu ukimkuta kwenye wito, wenye wito wake, maana yake huyo mtu wanasema huyu mtu ana wito. Maana yake huyu mtu anafanya kazi inayolingana na kipawa chake, halazimishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu tayari kashaviweka ndani yako. Yaani kama ungejitambua wewe ni nani, Mungu ameweka nini ndani yako, halafu ukajenga taaluma yako kutokana na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, wewe utakuwa unapepea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui tunaelewana. Kwa mfano, ukitaka kujua tu mfano rahisi ambao huwa anautoa. Kwa mfano, ukimchukua samaki halafu umwambie uanze kumtrain namna ya kuishi nchi kavu, hata kama ungempeleka shule ambayo ina maprofesa peke yao, kwa sababu samaki yeye maisha yake ni majini, atahangaika sana na ataishi kwa muda mchache. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu, ndivyo ilivyo hata jinsi mwanadamu alivyo. Yaani kama vipawa vyako haviko kwenye kile kitu ambacho unakisomea, mimi nakugarantii utastruggle kwenye maisha. Utastruggle hata kupandishwa cheo, utastruggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utakuwa unafanya kama adhabu, itakuwa ni mzigo kwako. Lakini kama ni kipawa chako, utakuwa unapepea, utakuwa unafurahia, utafanya bila kulazimishwa. Mimi nakumbuka wakati tunafanya hiyo kazi SEDA, nakumbuka tulishawahi kutoka mara nyingi kazini saa 8 za usiku, saa 8. Tulikuwa kuna ripoti ambazo zinatakiwa na donors kila mwezi, kila mwezi, na ilikuwa sio mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sio mara moja tunafanya. Nakumbuka hata kipindi fulani wakati naunganisha matawi yote yaweze kukua connected, tuwe na system moja ambayo ukiwa Mwanza unaangalia data kwenye server zilizoko Arusha, ukiwa Dar es Salaam ukiposti data yako inakuja hapa Arusha. Nakumbuka nilipokuwa naunganisha tawi la Dar es Salaam niliteseka sana. Tuliunganisha lile tawi mpaka yule mlinzi asema, nyie ni wezi, nyie mnakuja kuunganisha saa 7 za usiku, mlikuwa wapi? Na msubiri mtaalamu wa TANESCO wa nini wa TTCL, maana mtandao wetu ulikuwa umeunganishwa na mtandao wa TTCL ili aje tuunganishe. Kwa hiyo kwa sababu ana wateja wengi, kwa hiyo ilikuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo mpaka saa 7 za usiku mko mnatembea kwenye server, kwenye network. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado nafurahia, ni kwa sababu I'm wired to do that. Bwana Yesu asifiwe. Maisha, ndugu zangu, nataka niwaambie, maisha sio lele mama. Maisha sio nini? Sio lele mama. Sio tunavyodanganywa hivi, pokea muujiza wako uwe mkurugenzi, pokea. My dear, utapokea kutoka kwa manabii zaidi ya 500, lakini bado uko pale pale kwenye uofisa. Mimi nakwambia ukweli, mimi nimebatizwa 1987. Kwa hiyo kama ni ulokole, mimi ni mlokole kweli kweli. Mimi nimeishi bila kunywa dawa kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4. Sinywi dawa. Kwa hiyo kama ni imani kali, sisi tume practice imani kali. Haunywi dawa, huendi hospitali. Unaumwa, nakumbuka niliumwa malaria mpaka nikawa naona stars, lakini bado naomba, nafunga na kuomba, na malaria inatoka. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tumeona imani nyingi, yani imani nyingi, imani nyingi. Sisi tumeombea mpaka kichaa, kichaa kabisa wa kufunga hivi, kichaa. Tumeombea mtu ambaye alikuwa ni ukimwi, amebaki mifupa, mifupa tupu. Mtu aliugua ukimwi akafukuzwa na baba yake, akaenda kukaa polini na mama yake. Tumemkuta pale ni wa kugeuza, mifupa imeng'ang'aniana, Amebaki skeleton. Unajua ukimwi wakati miaka ya 88 hiyo, wakati unaanza watu walikuwa na back skeleton. Nakumbuka yule dada alikuwa skeleton. Tukawa na maombi ya mfululizo, Bwana akamfungua akaja kanisani. Ghafla akawa mnene, ghafla akawa anashuhudia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafahamu imani, naifahamu imani jinsi ilivyo, lakini nataka nikuambie kila kitu lazima ustruggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujitambua, lazima utambue uwezo ulionao, utambue vitu ambavyo Mungu amekupa ambavyo ukivifanya huhitaji kustruggle sana. Nimesema hivi, ni vizuri mtu afanye kazi inayoendana na vipawa vyake. Hata unapotafuta ajira, tafuta ajira inayonoa vipawa vyako. Usifanye kazi yoyote ili mradi tu. Operating in your area of gifting. Yani kufanya kazi ambayo iko ndani ya vipawa vyako ni raha, ni starehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujitambue. Na ukisoma katika Waefeso inasema katika Biblia ya Kiingereza inasema, now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Ndani ya mtu kuna nguvu ambayo inaweza kukufanya ufanye vitu extraordinary, lakini lazima ujitambue. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kujenga taaluma ya kazi yako ya maisha, hatua ya kwanza, jitambue wewe ni nani, una vitu gani ndani yako, una vipawa gani ndani yako. Labda unaweza kukuta tu wewe ni muongeaji. Wewe muongeaji, wewe ukipelekwa kwenye maabara kama ni muongeaji, huwezi kuongea na wadudu huko, si ndio? Nenda kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwenye siasa, utashangaa mambo yatakuwa yanakunyokea tu namna hii, maana umetengenezwa namna hiyo. Wewe kama mkimya ukadumbukia kwenye siasa, ndugu yangu, kila mahali ukisimama watu wanaguna, huyu anaongea nini? Kwa sababu hujui hata kuongea, si ndio? Nenda kwenye maabara, si ndio? Nenda kwenye uhasibu, ongea na makaratasi. Hey, become a thinker. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuwa na uelewa wa michepuo ya kazi mbalimbali. Kuwa na uelewa wa michepuo ya kazi mbalimbali. Career awareness, career awareness. Nikasema hivi, ni ukweli usiopingika kwamba kuna maeneo tofauti tofauti ya kazi katika ulimwengu huu. Kuna maeneo yanayolipa na kuna maeneo ya kawaida, na kila moja linahitaji vitu tofauti tofauti mtu awe navyo, ndipo ataweza kuingia, ndipo ataweza kupenya. Ninaposema kuelewa maeneo mbalimbali, sio swala tu ujue kwamba kuna UN, kuna AU, kuna Africa Bank, kuna World Bank, kuna IFM, kuna serikali, kuna mashirika binafsi, kuna NGO. Sio hiyo. Ninapoongelea kuwa na uelewa, maana yake ni lazima ujue requirements. Umeelewa? Requirements, kila mahali kuna requirements. Kuna vitu ambavyo vinahitajika. Ukitaka kuja EAC, kuna mahitaji ambayo yanakutaka wewe uwe nayo. Kwa mfano, kama wewe mhasibu, kama huna CPA, forget about entering AU au East Africa Community, forget. Hiyo ni requirement, hamna muujiza. Mtu asije akakudanganya, hamna muujiza pale. Kitu cha kwanza wanachotaka ni wanatiki. Unajua kazi inapotangazwa, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, kazi hii moja inapokea zaidi ya application 1000. Kazi hii moja zaidi ya application ngapi? 1000 people.
Wanataka hiyo kazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotokea, mimi nimekaa kwenye pano ya kuchambua kazi, ya kuchambua makaratasi. Ni shughuli ile mnafanya siku mbili au tatu au wiki. Umeelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachofanyika, hamna kuangalia uso wa mtu. Unaangalia, tulisema kazi hii inahitaji CPA. Huyu ana CPA, hana, shwa, shwa, unatupa kule. Tumesema kazi hii inahitaji masters. Hii huyu mtu ana masters kwenye application yake? Hapana, karatasi pembeni. Ndivyo kinachofanyika. Yaani tunaposema kuyaelewa maeneo mbalimbali, lazima uelewe requirements. Hamna muujiza. Requirements. What are the requirements? Ili mimi niwe mhasibu wa mkoa, requirement zake ni zipi? Ili mimi niwe engineer wa mkoa, requirement zake ni zipi? Ili niende wizarani, requirement zake ni zipi? Lazima upanuke. Lazima upanuke, lazima uelewe. Lazima uelewe career awareness. Bila ya kuelewa hiyo, yani wewe unatembea gizani. Unatembea gizani. Unatembea gizani. Utaomba na kuomba, utafunga na kufunga, utaombewa na kuombewa na watu wenye upako mbalimbali, lakini bado ukiapply kule utamkuta shetani anadunda tu. Ndivyo ilivyo. You don't know. Requirement kama huzijui ndugu yangu, wewe ni wa huku tu wa kutembelea ndala. Unataka kupanda kwenda juu, jua nafasi za kazi na requirement zake ni zipi. Requirements. Kila kazi na requirement yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu kadhaa ambavyo nataka nikumegee. Mimi sasa hivi nimemaliza tena, nina masters yangu ya pili ya business administration na masters ya IT ambayo nimechukulia Stockholm, Sweden. Unaona mambo haya? Ndivyo ilivyo. Yani ukitaka kupanda ngazi unafukunyua nafasi ziko kwenye mtandao. Vitu Watanzania, unajua Watanzania problem yetu, unaangalia requirement ile unagwaya. Unajua hata Mungu anasema mtu mwenye hofu asitarajie kufanyaje. Sio masuala ya imani tu, hata masuala ya kazi. Yaani wewe kama unaangaliaga, ukiangalia tu, hey, wanataka CPA, wanataka masters, wewe ndio uko kwenye certificate. Unaingia kama kobo, unajifungia, unasema hey, Mungu naomba tenda tu muujiza. Mungu unajua sio mwongo, Mungu sio hafanyi forgery. Hivi unajua, unalielewa hiyo? Mungu hafanyi forgery. Anataka kupeleke mtu mzima mzima umekamilika ili ajivunie.